Basi nichukue nafasi kumwita Pd.Denisi aweze kuwasalimia na kuongea maneno mawili matatu. Karibu baba.
Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Basi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa siku hii. Mpendwa sana Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba, Askofu msaidizi Jimbo Kuu la Dar es Salaam, wapendwa mapadi wenzangu, kadiri ya nafasi zenu za huduma ndani ya kanisa, na ninyi Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo. Niseme tu machache kama mlezi wa kwaya katika dekania hii ya Segerea, tukiwa na furaha kubwa sana ya kuwakaribisha ninyi nyote katika dekania yetu. Niombe wale wanakwaya wote kabisa wanaotoka dekania ya Segerea wasimame kwa umoja wao. Wote ambao tunatoka dekania ya Segerea, najua wengi watakuwa wako nje, mbaki mmesimama wakati natoa neno. Basi sisi wana dekania ya Segerea tuna wapongeza sana kwa adhimisho hili na tunaendelea kuwakaribisha katika dekania yetu ya Segerea. Dekania yetu ya Segerea imebarikiwa pia kuwa na wanakwaya wengi. Karibu kila parokia ina kwaya zaidi ya 2, 3, 4. Akina sisi tuna kwaya mpaka 6. Na ndiyo namna ambavyo Mungu anatujalia waimbaji ndani ya kanisa. Na hivyo tunamshukuru Mungu kwa umoja wetu. Sisi kama wanadekania ya Segerea kwa upande wa wanakwaya tunajitahidi pia na tunatia bidii tukiongozwa na Baba Dekano. Pale ambapo panahitajika kufanya mazoezi ya pamoja, tunafanya mazoezi ya pamoja katika parokia zetu. Panapohitajika kufanya semina na neno la pamoja, tunafanya hayo pia kwa pamoja. Ninawashirikisha hayo ili nanyi pia muweze kupata machache ya kujifunza katika dekania zenu. Ombi langu kwenu ni moja tu ama mawili. La kwanza, kuimba hakuna mwisho. Ninafurahi kwamba wako wazee kabisa na waona leo na mvi zao, lakini bado ni wanakwaya na wanadumu katika kuimba. Na hivyo niwatie moyo hasa ninyi ambao bado ni vijana, safari ya uimbaji haina mwisho. Imba mpaka utakapoingia kaburini, maana sauti bado inatoka. Imba. Na ninyi walimu na wanakwaya vijana, msiwabezebeze wanakwaya wazee kwamba we mzee sauti yako imeanza kupotea potea bwana, kakae nyumbani. Hapana. Wote tuna haki ya kumwimbia Bwana mpaka mwisho wa maisha yetu. Na hivyo neno langu kwenu ni hilo, tutembee pamoja. Lakini la pili, tuzisaidie pia kwaya za watoto. Karibu kila parokia ina kwaya za watoto. Sisi wanakwaya wakubwa tuna nafasi kubwa sana pia ya kuzisaidia kwaya za watoto ziweze kupiga hatua, ili watoto wale wanapokuwa wakubwa ndio wanakwaya ambao wanajiunga katika zile kwaya kubwa za parokia zetu. Mzipe nafasi. Wakati mwingine kwaya wanakuwa wachoyo sana kwamba sisi ndio kwaya kuu, sisi ndio tunaimba misa ya kwanza na ya pili. Hapana, wapewe nafasi hata watoto. Mnawashauri maparoko, baparoko, tunaomba kesho misa kuu waimbe watoto kama wanakwaya, ili na wenyewe wasikike wanavyoimba, na ndivyo namna ambavyo tunawalea kiroho katika safari yao pia ya uimbaji. Kwa tunapoadhimisha siku hii ya UKWAKATA, basi tuwakumbuke pia na watoto wetu. Nimeona baadhi ya watoto wako hapa sehemu ya wanakwaya, na hivyo tutembee nao pia katika utume huo wa kumwimbia Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Niwatakie maadhimisho mema na sherehe njema za siku hii ya UKWAKATA Jimbo. Mungu awabariki sana.